Naendea msalaba kwenda kwake Mwokozi, naendea msalaba wala sitarudi nyuma kamwe. Naendea msalaba kwenda kwake Mwokozi, naendea msalaba wala sitarudi nyuma kamwe. Dhoruba na pepo japo zitavuma, majaribu mengi yajaponisonga, nitasonga mbele nikimwangalia Yesu Bwana wangu atanishindia. Dhoruba na pepo japo zitavuma, majaribu mengi yajaponisonga, nitasonga mbele nikimwangalia Yesu Bwana wangu atanishindia. Pambano la kiroho lazidi pamba moto, dakika za majeruhi mwamuzi karibu atasimama. Pambano la kiroho lazidi pamba moto, dakika za majeruhi mwamuzi karibu atasimama. Dhoruba na pepo japo zitavuma, majaribu mengi yajaponisonga, nitasonga mbele nikimwangalia Yesu Bwana wangu atanishindia. Dhoruba na pepo japo zitavuma.
Mengi yajaponisonga, nitasonga mbele nikimwangalia Yesu Bwana wangu atanishindia. Safari ya mbinguni ngumu yenye vikwazo, milima na mabonde, Yesu Bwana nishike mkono. Safari ya mbinguni ngumu yenye vikwazo, milima na mabonde, Yesu Bwana nishike mkono. Dhoruba na pepo japo zitavuma, majaribu mengi yajaponisonga, nitasonga mbele nikimwangalia Yesu Bwana wangu atanishindia. Dhoruba na pepo japo zitavuma, majaribu mengi yajaponisonga.
Haya moja kwa moja yanayokujia mubashara tokea katika mtaa wa Msalala.
Mtaa wetu wa Msalala umeweza kuundwa na kanda mbili, kanda ya Kabale pamoja na kanda ya Kakola. Kwa namna ya kipekee kabisa niweze kualika sote kwa ajili ya kusema moto wetu wa kambi. Makambi mtaa wa Msalala, kanda ya Kabale 2024.
Nitakwenda na familia yangu kwa kujihusisha.
Makambi mtaa wa Msalala, kanda ya Kabale 2024.
Nitakwenda na familia yangu kwa kujihusisha.
Tasema mara ya tatu na kisha sote tutasimama kupunga mkono kwa furaha. Makambi mtaa wa Msalala, kanda ya Kabale 2024. Takwenda na familia yangu kwa kujihusisha.
Nitakwenda na familia yangu kwa kujihusisha.
Juma hili tuliweza kubarikiwa sana juu ya somo haya, lakini lipo somo moja ambalo tuliweza kubarikiwa nalo zaidi. Katika mada hii tuliweza kugusia swala la upendo, na katika swala la upendo mkufunzi wetu aliweza kutoa kisa kimoja ambacho kilikuwa kinahusu punje mbili za mchele. Mtu mmoja aliyekuwa akisafiri akiendesha baskeli amebeba gunia la mchele. Alipokuwa njiani akiendelea kusafiri, akafika sehemu ya hatari. Alipofika sehemu ya hatari katikati ya barabara, ghafla punje mbili zikadondoka kwenye lile gunia. Akaamua, japokuwa yupo katikati ya barabara, akaamua kushuka na kwenda kuziokota hizo punje mbili za mchele. Ni upendo wa namna gani ambao Yesu aliweza kutuachia sisi wanadamu. Yesu akajitoa kufa kwa ajili yetu. Yesu alikuwa na uwezo wa kutuacha sisi, lakini kwa sababu ya upendo akasema siwezi nikaacha mtu, hatimaye akatukomboa.
Lakini pia tuliweza kujifunza katika haya matokeo ya dhambi, tuliona anguko la shetani. Anguko la shetani hata leo ndani ya kanisa tumekuwa tukishuhudia. Yeye aliweza kuangushwa na cheo. Cheo kilimwinua ama madaraka, akaona sasa anahitaji awe kama Mungu, na hapo ndipo aliamua kushushwa chini ili aje katika hii dunia, na hata leo bado anatusumbua. Ndivyo ilivyo ndani ya kanisa, viongozi wengi wanahitaji cheo na wanapopewa nafasi hiyo wanamwacha Mungu, na hivyo wanaweza kutumia uzoefu wao binafsi. Na pia shetani alishushwa kule mbinguni sababu ya utajiri. Leo tukitajirika tunasahau kumrudishia Muumba wetu 1 ya 10. Hebu kuwa mwaminifu.
Kwa Mungu wako ambaye amekupatia utajiri kama tu msimamizi, lakini mmiliki mkuu ni Yesu Kristo. Na pia kitu kingine ambacho kiliweza kumwangusha shetani ni uzuri. Hapa katika uzuri tuliona kwa mabinti wengi hasa ambao hawajaweza kupata wenzi wa maisha, wakijiona ni wazuri na warembo, wao wakipata wachumba wanaweka vigezo ambavyo kimsingi hata Yesu Kristo havitambui. Na hivyo binti, angalia sana wakati unakwenda na muda utaamua. Kuwa makini katika uchaguzi wako. Siku ya jana pia tuliweza kujifunza somo zuri sana ambapo Yesu akiwa pale msalabani aliweza kutoa mambo kadha wa kadha katika maisha yetu, ama zawadi ambazo aliweza kutupatia sisi leo wanadamu.
Jambo la kwanza ambalo Yesu alilisema alipokuwa msalabani, kwa hakika Yesu alitoa msamaha. Ni jambo la ajabu sana ambapo Yesu wakati alipokuwa pale msalabani akiwa amebeba uchungu wa wanadamu, Yesu alisema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendao. Lakini pia tukajifunza habari ya yule jambazi pale msalabani. Yule jambazi pale msalabani alipokuwa ameangikwa na Yesu Kristo alisema neno moja tu, unikumbuke katika ufalme wako. Ewe mshiriki mwenzangu, nakusihi nawe mwambie Yesu akukumbuke katika ufalme wake.
Kitu kingine aliweza kupaza sauti akamwambia Baba, akamuita baba yake akimkumbuka. Mimi na wewe tunapokuwa tukipata changamoto tunamsahau Yesu Kristo, na hivyo tunatoka nje ya kanisa tunaenda kutafuta waganga. Kitu cha pekee ambacho Yesu ni mfano kwetu, aliweza kumuita baba yake wa mbinguni, akamuita Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Unapopata changamoto kumbuka kumuita Mungu wa mbinguni, naye atakusaidia. Na pia aliweza kuikabidhi roho yake kwa Bwana. Mtazamaji, tuna mengi sana, hata wewe mwanakambi, tuna mengi sana kukuambia, lakini kwa hapo umekwisha kuelewa. Hebu sasa niukaribishe katika ibada ya mchana wa leo.
Na tunapokwenda katika ibada ya mchana huu wa leo, mnenaji wetu atasimama na kutubariki. Lakini kabla ya mnenaji wetu hajasimama, ipo kwaya ya Maki itakwenda kutangulia, na kwaya ya Maki itakapomaliza, wakati wa wito pia itakuwepo kwaya ya Bulyanhulu
Na leo mhudumu wetu mkuu anakuja na somo maalum, somo makini sana, linasema Mungu anatutafuta. Kaa tayari kwa kubarikiwa na somo hilo. Je, wewe unafananishwa na yule kondoo aliyepotea aliyetoka zizini akatafutwa? Hebu kaa kwa umakini ili upate kubarikiwa na somo la leo. Je, wewe ni shilingi ile ambayo ilipotelea ndani ya nyumba? Mchungaji yote hayo atakuja kutufundisha. Au wewe ni sawa na yule mwana mpotevu ambaye tayari alikuwa nyumbani kwa baba yake, lakini akatoka akaenda nchi za mbali. Hebu andaa moyo wako Biblia ili sote tukapata kubarikiwa na mnenaji mkuu katika somo lake hilo zuri ambalo linasema Mungu anatutafuta. Nikusihi tuweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili sote tukapate kubarikiwa. Waweza kutufuatilia kwa jina moja tu la Sifa International Media pamoja na Mark Choir, na hapo utabarikiwa kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Stella William.
pamoja na Samuel Peter. Tubarikiwe sote.
Amina.
Amen.
Haleluya, haleluya, wokovu umefika, tumaini la uzima. Hii ni habari njema sana kwa watu wa dunia, jangwa lenye mateso. Tumeteseka kwa muda mrefu sana, njaa, kiu na upepo mkali, twahitaji kupumzika, tumechoka mateso yatosha jangwani.
Haleluya, haleluya, wokovu umefika, tumaini la uzima. Hii ni habari njema sana kwa watu wa dunia, jangwa lenye mateso. Tumeteseka kwa muda mrefu sana, njaa, kiu na upepo mkali. Twahitaji kupumzika, tumechoka mateso, yatosha jangwani. Kubali kumpokea Bwana Yesu Mwokozi, ajua umelemewa na dhambi, njoo kwake upate tumaini la uzima milele. Utoke jangwani sasa yatosha. Usiogope, fungua moyo wako, ataka mimi na wewe tupone. Ameandaa makao mapya kwa ajili yetu, mimi na wewe tukaishi. Hatuwezi kunyamaza kimya, dunia jangwa limewatesa wengi, twapaza sauti, tokeni humo, wokovu umefika. Jangwa la dhambi, uasi wa sheria za Mungu wetu, Shetani na Yesu anasema, mwanangu nakupenda, njoo ili uokolewe. Hatuwezi kunyamaza kimya, dunia jangwa limewatesa wengi, twapaza sauti, tokeni humo, wokovu umefika. Jangwa la dhambi, uasi wa sheria za Mungu wetu, Shetani na Yesu anasema, mwanangu nakupenda, njoo ili uokolewe. Kubali kumpokea Bwana Yesu Mwokozi, ajua umelemewa na dhambi, njoo kwake upate tumaini la uzima milele. Utoke jangwani sasa yatosha. Usiogope, fungua moyo wako, ataka mimi na wewe tupone. Ameandaa makao mapya kwa ajili yetu, mimi na wewe tukaishi. Kubali kumpokea Bwana Yesu Mwokozi, ajua umelemewa na dhambi, njoo kwake upate tumaini la uzima milele. Utoke jangwani sasa yatosha. Usiogope, fungua moyo wako, ataka mimi na wewe tupone. Ameandaa makao mapya kwa ajili yetu, mimi na wewe tukaishi. Hatuwezi kunyamaza kimya, yatosha, yatosha, yatosha jangwani.
Mnasemaje kwa kwaya yafuatayo? Nikasema mbona jana Kabale mkwepo? Kwa lugha rahisi. Najua mchungaji anapaswa kuwa kufanya upelelezi. Kwa pembeni natembea, akaniambia pasa, tulikuwa tumeshona nguo. Tumeshona nini?
Nguo.
Kwa hivyo jana ndio tulikuwa tunaenda kuziangalia kama zimekamilika, na ndio tumetokelezea kwa leo. Hebu Kabale msimame. Jamani, wapeni amina ama kamanda. Kumbe hawakwenda kwenye mikate, walikwenda kwenye nini?
Kwenye nguo.
Kwenye nguo. Akaniambia wazi yule mama, mama, Mungu akubariki, ulisema kweli. Haleluya.
Amina.
Lakini jana nilitabiri nikasema kesho kutakuwepo watu wengi, hatutawalaumu maana wengine sio wa kambi hili, na wengine wakaniambia pasa makambi yamefuruliza, na ni mwaka huu tumefanya hivyo kwa sababu ya mikutano mingi, tunapiga makambi kwa wakati mmoja, na huenda wiki inayokuja tukamaliza makambi kabisa kwa sababu ya mwingiliano. Niwashukuru kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Ya nyumba ya nini?
Ya mchungaji.
Ila mnafanya mzaha. Mnafanya nini? Mnafanya mzaha. Hii nyumba haiwezi, hii yote Kakola na dhahabu zake kajengwa kwa muda wote huo. Na hata hii iliyotoka hapa haiwezi kufanya finishing. Nyumba inapofika kwa maneno ya Kiingereza inatoka kwa Kiswahili. Finishing, gypsum, plaster, floor. Yaani watu wanajifunza Kiingereza kwa lazima. Ujue ni gharama hizo. Fisherboard. Mimi waliniambia PVC, whatever. Yaani natoka kwenye Kiswahili inaingia kwenye Kiingereza, imeanza gharama. Hiyo unajua reflow ndio ni nini? Namwaga floor. Hata wale wananzengo wenzangu ambao hawajui hata Kiingereza, niko kwenye floor. Hajui anaongea Kiingereza bila kujua. Akiulizwa anasema sijui Kiingereza wakati alichokiongea. Bwana asifiwe. Hebu tupungiane mikono kidogo kama tuko pamoja. Haleluya. Napiga plaster tayari wewe ni mzungu. Haleluya. Halafu nini kingine? Gypsum. Gypsum ni kizungu. Kumbe wote tunajua kizungu. Bwana asifiwe. Don't tumanga kwamba hujui Kiswahili.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo hii nyumba iliyofika kwenye Kiingereza hiki, floor, plaster, gypsum, PVC, tiles, whatever. Hii hela haitoshi. Huu ni mzaha, huu ni nini? Mimi unajua bahati nzuri sikufundishi ile lugha mnayojua ya kwamba niwape kamunyu wakati hakuna munyu. Kama mboga haina munyu nawaambia haina nini?
Munyu.
Mimi sikufundishwa na wala sio wa rangi hiyo, ni mbegu nyingine kabisa. Mimi ni mbegu nyingine kabisa ambayo haikufundishwa kusema munyu wakati hakuna nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nyumba hii iliyofika kwenye Kiingereza, plaster, gypsum, floor, hii hela haitoshi.
Amina.
Kabla sijaondoka hapa, napenda nipate watu ambao wataamua wenyewe kuimalizia. Hatuna dini. Wale mliokuwepo niliwaambia juu ya ile jamaa ambalo linafadhili makambi. Si niliwaambia? Lenyewe lilipoelewa siri ya urembo, makambi kama yakiisha hivi linamwendea mchungaji polepole kwa siri. Linamwambia pasa, naombeni tena uwashawishi washiriki wanipe kambi nifadhili mwaka unaokuja. Linalaza wageni kwenye gesti ya juu kabisa, maana nilikwenda nikafika kwenye kambi lake. Halafu jambo lingine, mzee weka vizuri vyombo hivi, leo ni hatari mno kuliko siku zingine zote. Kama kuna siku ya hatari ni ya namna gani? Unajua hapa natengeneza kidogo matairi. Alikasema pasa, mimi nimekuwa nafadhili makambi haya miaka mingi, na toka nianze kufadhili nimeuona mkono wa nini? Nikasema kama unataka uhakikishe twende. Likanipeleka, linaishi kwenye mji mkubwa mojawapo katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimenunua kiwanja cha milioni 200. Hilo ni mtu lenye hela ndogo. Milioni 100 ngapi? Nilikipandilia, mwingine alitoa milioni 60 na nikatoa milioni 200. Kwa hiyo nikaniambia, nilipoangalia gari yake Kenta imejaa kuku za kulisha kambi. Sasa nikaliuliza kuliko, nikasema toka nianze kufadhili makambi ndio miradi yangu imefanyaje? Kwa hiyo ninabidi nikuwe karibu na mchungaji. Yaani makambi yanapoendelea na kuwa karibu na mchungaji, nimshawishi alipe tena nafasi mwaka mwingine lifadhili nini? Linalisha lenyewe, kwaya lenyewe, media lenyewe, kila kitu lenyewe. Sasa washiriki wetu ambao hawajui kwamba wameibiwa mbaraka kama alivyoibiwa Esau, linapotangazwa kwenye mkutano, jamani, ndugu zangu wapendwa, ndugu yetu fulani bin fulani mwaka huu tena yuko tayari kufadhili makambi gharama yote, washiriki amina. Wanasemaje?
Amina.
Hapa sina watu wanaoivuta vizuri. Wanasemaje? Hapa nimepoteza watu. Wanasemaje? Amina. Wanasemaje? Kumbe linawakula kekundu na kanini. Na mwaka huo kweli lilimshawishi pasa akaingia kwenye line yake, likafadhili tena makambi. Juzi naongea naye nasema pasa, nimeshajenga, lina chuo chake sasa. Yaani limevuka kwenye miradi mingine, linamiliki na chuo kikubwa kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa wapi?
Tanzania.
Sasa nitahitaji watu wa namna. Ndugu, hii mitambo ile kamati ya maombi iombe ili mambo yasikae vizuri. Na kwa mamlaka ya neno la Mungu niliyopewa, nakemea mapepo yote katika viwanja hivi.
Amina.
Toka pepo, toka, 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 toka pepo, haleluya.
Amina.
Katika viwanja hivi malaika wa zamu watamalaki katika kambi hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla makambi hayajaisha haya, na najua muda fulani itabidi kwa ajili ya kuelekea kwenye kambi itabidi nichomoke, maana kesho natakiwa muda kama huu niwe Mizeituni Katoro kama itawezekana kwa kambi hilo, na wamekwisha jiandaa. Kwa hiyo itanilazimu tu, hakuna namna. Kwa nitahitaji kupata watu wachache kama lile Bwana linalofadhili nini, tuje tumtangaze, na nyinyi washiriki mjiandae kusema nini. Tutalileta lile jamaa kama ni mawili au moja litakalojitoa. Kazi yenu nyinyi kusema nini.
Amina.
Lichukue baraka zote zenu. Tutahitaji watu wa namna hiyo wachache kabla sijaondoka, kwa sababu kama hatutaimaliza nyumba hii, na ninavyoona hapa Kakola mmepanuka, ili eneo likijitahidi linaweza likafikiriwa fikiriwa, likifanyaje? Ila mwache kutumanga kutohudhuria makambi, maana nimeangalia mnatumanga hamhudhurii nini, na mnadai tunataka tujitegemee. What is kujitegemea kwa Kiswahili? Bwana asifiwe. Naona kama linakwenda haraka, kwa hiyo lazima tupambane hii nyumba imalizike. Sasa kuna watu wenye roho ya korosho, roho ya nini? Ya korosho, wanadhani wakiwa kule wakijenga huku watafaidisha huku. Hujafahamu kabisa wewe unapungukiwa na utukufu wa Bwana. Yaani unaweza ukajenga hapo ukamaliza, tukakata tena mtaa mwingine ukaenda kujenga. Yaani hata wale wanaosema najua mimi nimetoa mno, utatoa leo, ukitoa kesho utakuomba tena. Yaani ukitoa milioni 20 kesho unakuomba tena milioni 30 mpaka utakapozumarika, mpaka utakapofanyaje? Kuzumarika ni Kiswahili. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu tufungiane mikono. Tambalale kwa Yesu ni tambalale.
Tambalale kwa Yesu ni tambalale. Hakuna mlima kwa Yesu, hakuna mlima. Hakuna mlima kwa Yesu, hakuna mlima.
Hakuna mlima kwa Yesu, hakuna mlima. Hakuna mlima kwa Yesu, hakuna mlima.
Tambalale,
tambalale kwa Yesu ni tambalale.
Tambalale kwa Yesu ni tambalale. Na mlima
hakuna mlima kwa Yesu, hakuna mlima. Hakuna mlima kwa Yesu, hakuna mlima.
Nimewapa 60% ya 100 ya kwaya hii nzuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika mchana wa leo tutaangalia, tunapohitimisha makambi haya tukiwa na maada ya matokeo ya dhambi. Na leo tutaangalia Mungu anakutafuta. Mungu anakufanyaje? Tutaangalia Mungu katika mifano yote 27 kwenye vitabu vya Injili, katika Agano Jipya, katika mifano yote 27 ya Yesu iliyonukuliwa katika Injili, ipo mifano mitatu peke yake inayokutafuta. Mingapi? Ambayo imeenda zaidi mno kutafuta. Yesu alipokuwa hapa duniani zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na alipokuwa katika Mashariki ya Kati, alitoa mifano 20 na ngapi tumesema? 27. Au kwa lugha ya Kibiblia tunasema mifano 30 kasoro mitatu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa mfano mimi ukiniuliza miaka yangu siku hizi siongei kama unavyoweza kufikiria. Mimi na miaka 100 kasoro 49. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usije ukanirukia kwamba ni mdogo. Miaka mingapi? 100 kasoro ngapi?
49.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hiyo ndio lugha ya Biblia. Paulo anasema nalipigwa mapigo 40 kasoro ngapi? Kasoro moja. Uongee kibiblia kiroho. Kwa hiyo mimi ukiniuliza Pastor Shija na miaka mingapi, nakwambia mimi na miaka 100 kasoro 49. Sasa nirukie miaka yako ni midogo, 100. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo haya mifano ya Yesu aliyotoa 30 kasoro mingapi? Mitatu. Tuna mifano mitatu ambayo kwa kweli inaenda moja kwa moja kututafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Mifano hiyo imetolewa vizuri na kurekodiwa vizuri sana katika vitabu vya Injili. Yesu alinukuliwa katika Injili. Ipo mifano kuwa ni maalum kwa wokovu, maana inahusiana na wokovu wa mwanadamu. Moja ile mifano mitatu iliyofungwa katika umoja inaitwa kama mifano mitatu hivi. Mfano wa kwanza ni wa kondoo. Msomaji 15 Luka mstari wa kwanza. Mfano wa kwanza ni wa kondoo. Kitabu cha Luka 15 mstari wa kwanza, msomaji.
Luka 15 fungu la kwanza imeandikwa, Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi.
sawa. Watoza ushuru wote wangapi? Hapa watu nimemaliza, wameisha hapa. Wangapi?
Wote.
Watoza ushuru wote wangapi?
Wote.
Na wenye nini?
Dhambi.
Na wenye dhambi. Weka break hapo, vuta pumzi kwanza. Katika kipindi cha Yesu, watoza ushuru na wenye nini? Na wenye dhambi, ndani yake kila kitu. Twende msomaji.
Walikuwa wakimkaribia wamsikilize.
Hawa makundi haya yametajwa ya watoza ushuru na wenye dhambi, walikuwa wakimkaribia wafanyeje? Wamsikilize. Msomaji twende.
Fungu la pili. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema,
Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema,
mtu huyu huwakaribia wenye dhambi,
yeye mtu huyu anawakaribia wenye dhambi,
tena hula nao.
Hiyo ndio ilikuwa shida yake. Huyu mtu anawakaribia wenye nini?
Wenye dhambi.
Si hivyo tu, anakula nao. Katika kipindi hicho walitengwa watu wenye dhambi waliohesabika kuwa ni waovu, na watu walijifanya kuwa wema. Nasikiliza mambo haya. Matukio ya visa hivi yalitukia katika kipindi ambacho kulikuwa na mashambulizi yanayoelekea kwa Yesu toka kwa viongozi wa wakati huo, kwa sababu ya huduma yake kwa jamii ya wakati huo. Viongozi wa Kiyahudi na makundi yao walikuwa na haki yao wenyewe. Nimesemaje? Haki yao namna gani?
Wenyewe.
Na watu katika makambi haya wana haki yao wenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu akihudumu, kulikuwa na baadhi ya makundi, mfano Watoza ushuru na wengine na makundi ambayo yalichukuliwa karibu kila katika jamii ya wakati huo, lilikuwepo kundi la watu waliozaniwa kuwa wao ni wadhambi, hawajui sheria ya dini. Na hivyo Yesu aliingia bila hofu katika makundi hayo yaliyozaniwa kuwa ni ya wadhambi, hakuwatenga kama wengine walivyowatenga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa sauti hii ya lawama, sauti hii ya nini? Ya lawama, ya kwamba Yesu anawakaribia watoza ushuru na wenye dhambi anakula nao. Yesu alijibu kwa namna hii, msomaji soma.
Fungu la 3 imeandikwa, akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100
Akawaambia mfano huu Kondoo ngapi? Huyu alikuwa tajiri sana, ana kondoo 100. Nani mwenye kondoo 100 hapa? Ni nani kwenu mwenye kondoo ngapi? 100.
Akipotelewa na mmoja mojawapo, asiiwaache Mmoja.
Ngapi? Unajua Yesu katika makambi haya anatafuta mtu mungapi tu?
Mmoja.
Sio nyinyi wote. Kama una habari. Hata nitakapoita wito nitahitaji mtu mungapi tu?
Mmoja.
Sitaki wawili. Sasa akija mmoja, akija mmoja, akija mmoja, mkaongezeka, mimi najua aliyekuja kwa Yesu ni mungapi?
Ni mmoja.
Kwa hiyo mpango wa Mungu anatafuta mtu mmoja. Kwa lugha nyingine, katika makambi haya anakutafuta wewe. Haleluya.
Amen.
Wala usije ukaangalia tunapoendelea hapo sema anaambiwa Masanja Bosega nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndiye Bwana amekuja kutafuta katika mikutano ya makambi. Na tunapohitimisha hivi, Mungu anakutafuta nani? Sema mimi. Anakutafuta nani? Hiyo ndio Biblia inavyoandika.
Mimi.
Usipeleke maneno haya wokovu kwa mtu mwingine, ni kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji.
Aende akamtafuta yule aliyepotea hata amuone.
Alipopotea mlimani, watafiti wa Biblia wanasema kwa nini alipatikana? Kondoo hana uelewa mahali alipo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sasa kuna watu wanaendelea na uovu ila hawajielewi. Wana kiburi ila hawafanyeje?
Jielewi.
Wana majivuno ila hawafanyeje?
Hawajielewi.
Wana uchoyo ila hawafanyeje? Kwamba wamepotea mbali na Mungu wao na mchungaji wao. Wako hapa wanaona wako sawa. Kwa hiyo kondoo alipopotea, watacho Biblia inasema hakujua yuko wapi. Kuna watu wameacha kuhudhuria makambi na wamekuwa wajanja wajanja, wanahudhuria na kurudi na wamepotea mbali, hawajielewi. Na mwaka kesho watafanya hivyo vyote. Wanadhani Mungu alikuwa mjinga aliposema ya kwamba wapate kujua ya kwamba naliwaketisha katika siku za nini. Wakati Yesu anasema alijua utakuwa unafanya biashara, alifahamu hilo. Kuna watu wanahitaji kuhitaji kumfundisha Mungu. Eti siwezi kufunga duka langu kwa sababu kipindi cha makambi nitakula nini? Hasara. Mungu alijua hilo wakati anatoa sikukuu za makambi. Wengine ni watumishi, hawataki kuomba ruhusa ili wahudhurie makambi. Makambi ni sheri ya kujaza mafuta. Kama gari ambavyo linaweza likatembea likaishwa mafuta. Hiki ni kipindi wale waliokaa kwenye ndoa, tumejaza mafuta tujajaza. Naamini kwamba kutakuwa na mapinduzi matakatifu. Hamtarudi kama mlivyo. Ndoa zitaenda kumwemwereka, mwemwe. Kumwemwereka nini?
Mwemwe.
Mwemwe, mwemwereka ndoa za wapi hapa Kabale? Mwemwe, mwemwe. Mwemwereka ndoa, mwemwe, mwemwe. Mwemwereka. Haleluya.
Amina.
Kuna watu wamepotea kama kondoo. Wako mlimani, wameachwa mbali na mchungaji wao anawatafuta, lakini hawana habari. Wanaweza pewa sifa. Maisha yao wamekwisha enda mbali na Mungu wao. Alikuwa akipiga kelele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Baada ya kugundua yeye hajui yuko wapi, kilichosaidia alilia katika milima, alilia katika mabonde. Mtafutaji wake ambaye ndiye mchungaji wako Bwana, alipoisikia sauti ya kilio hicho akasema, ni yule kondoo wangu. Nimesemaje? Mahali alipo atalia kwa sauti kubwa akimlilia Bwana. Bwana ataisikia sauti yako. Haijalishi umeenda mbali hata ujui ulikotokomea, uko katika mabonde, umeachwa peke yako na wanyama, sauti katika makambi haya, Bwana ataisikia sauti yako.
Amina.
Haijalishi uko mbali kiasi gani, haijalishi umeingia katika makorongo kiasi gani, haijalishi uko karibu na simba kiasi gani, wewe hujui uko wapi, lakini nataka nikwambie katika makambi haya tunapohitimisha, Toa sauti katika mabonde, toa sauti kwenye mlima, maana uko peke yako na baba yako anakutafuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yeye ataisikia sauti yako, sema amina.
Amen.
Anaijua sauti yako, sema amina.
Amina.
Atasema, mwanangu, ninakusikia ulipo, nakuja kukuchukua. Na Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi umekwenda mbali mno, kilomita ngapi, maili ngapi, na uko katika nyika, uko katika hatari ya kuliwa na wanyama wengine, baba yako katika makambi haya anakutafuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Utafiti wa Biblia unasema hiyo ndiyo sifa ya yule kondoo. Yeye alipotea, hakujua yuko wapi, katika mazingira yapi, ila anapoona upweke analia katika milima. Haleluya! Dunia hii ni mlima, paza sauti yako. Haleluya!
Amen.
Baba yako anakutafuta, maana umepotea, anahitaji akurudishe kundini. Haleluya!
Amina.
Hapa watu sina, nimemaliza. Anahitaji akurudishe kundini, sema amina.
Amina.
Na safari ya kukutafuta, gharama ya usafiri wa kukutafuta amelipa yeye, sema amina.
Amina.
Haijalishi utakuwa kwenye kona kiasi gani, yuko tayari kuteremka hata achomwe miiba mpaka akupate ulipo, maadamu tu wewe unalia na kutoa sauti. Haleluya! Hii ndiyo sifa ya kondoo. Wale ambao katika mchana wa leo watakuwa na sifa hiyo, watamwinulia Mungu sauti zao, watainua vilio vyao kwa Mungu. Mungu anajua, anapoisikia sauti yako anasema huyu ni mwanangu mpendwa. Haleluya! Wewe piga kelele katika mazingira uliyopo, katika kona ulioachwa, katika umbali ambao umetengana na wenzako, katika safari ya kwenda mbinguni, baba yako anakutafuta.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Katika kukutafuta, jana tulijifunza wakati anakutafuta alitoa gharama ya uhai wake. Haleluya!
Amen.
Katika mchana wa leo Mungu anahitaji kupata kondoo huyo mmoja aliyepotea. Akiwa katika mlima, sauti yake inaposikika, yeye atakukaribisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na anasema Biblia yangu imeniambia akishakupata atakukumbatia. Haleluya!
Amina.
Na atatangaza katika falme. Unajua sayari hii itakapokombolewa, sayari zingine zote tulisema zitashangilia, malaika watashangilia, wote viumbe walioko kule ambao hawajaasi watafanyaje? Na sayari hii itafanyika kuwa zana ya kufundishia katika sayari zote milele na milele na nini.
Watashangilia na milele.
Kwa hiyo masayari mengine yote watakapokuwa wanahitaji kujifunza juu ya mpango mbaya wa shetani aliyeharibu sayari na kuleta shida katika mbingu, watashuka katika sayari hii. Haleluya.
Amen.
Hilo ndio watu wengine wanapolisikia Yesu aliwaambia, hamjui ya kwamba mtatawala pamoja na Kristo. Maana yake ni kwamba malimwengu mengine yatakuja kujifunza katika sayari hii dhambi ilivyoingia, na itainuka milele na nini.
Na milele.
Bwana anakuhitaji katika makambi haya. Anahitaji mtu mmoja aliyeenda mbali kama kondoo aliyepotelea huko katika nyika. Wewe paza sauti, usijidai ya kwamba hujapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shida ya kondoo nimekwambia iliyo nayo yenyewe haikujua imepotea, ile ilichoona ni upweke. Haleluya. Kuna watu wengi katika maisha yao wasijue wamefanyaje, ila kilichoisaidia kondoo ipatikane iliyopotea ilipaza nini?
Wamepotea.
Paza sauti yako katika makambi haya, usibaki ulivyo. Mungu ana mpango na wewe kabla hatujafunga kambi hili. Haleluya. Anahitaji afanye mapinduzi matakatifu katika maisha yako. Yale uliyoishi nayo kwa mwaka mzima, uliyotembea nayo, Baba anahitaji mchana wa leo kufanya mapinduzi makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu tuone mfano mwingine wa Yesu aliotoa. Huyu ni nani huyu msomaji? Twende. Msomaji wangu amepotea tayari.
Au kuna mwanamke
Au kuna mwanamke? Mwanamke? Twende msomaji.
mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 10,
Mwenye shilingi. Imerudiwa 100 ile ile. Mwenye shilingi 10.
akipotewa na moja, asiyewasha taa na kuifagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione?
Akipotewa na ngapi? Twende.
Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake
Yeye naye anawaita rafiki zake ndio na majirani zake, kawaambia furahini pamoja nami,
kawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile
nimeipata shilingi iliyofanyaje? Iliyopotea.
iliyopotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Sawa. Anapofanyaje?
Amen.
Anapofanyaje?
Sasa shida ya shilingi sio kama kondoo. Shilingi ina gharama kuitafuta. Shilingi haitoi sauti. Bora na kondoo yenyewe haijui totally. Mshiriki aliyepotea namna ana gharama, bora hata yule kondoo. Sasa utasikia shilingi yenyewe, wanasema shilingi ni sawasawa na wale washiriki wa ndani ya kanisa wa muda mrefu walisharizika. Yenyewe ilipodondoka kwenye kona ya nyumba ikapotea. Kutafuta shilingi kuna gharama. Hata katika makambi haya, kama wewe ni shilingi, tutakuacha kama ulivyo. Maana kama ni taa tumewasha kwa wiki nini? Makochi ya sebuleni tumenyanyua kwa wiki nini?
Nzima.
Halafu mpaka tumeenda tukavuka mipaka, mpaka tukasema labda chumbani. Tumeingia chumbani bila kujali, tukanyanyua kitanda cha mzee kwenye makambi haya kuangalia nini? Hatukuangalia mpaka na shuka ambazo anajifunika mzee, maana tutatafuta nini?
Shilingi.
Tutakuacha kama ulivyo. Shilingi ni mbaya mno kati ya mifano Yesu aliyotumia. Kwanza haisikii. Unaweza ukapiga kelele ukaisikia shilingi.
Hapana.
Kondoo alipotea sawa, katika mazingira yasiyofahamika sawa, ila yeye kilichomsaidia alilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Hiyo ni rahisi kujua kwamba kwenye kona hii huenda nasikia kama yule mchungaji anasema kama kuna mlio upande huu anasikia ni kondoo wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Shilingi haijui. Ni wale washiriki walioshindika na wakashindika. Haleluya. Wakitoka hapa watakunywa pombe, wakitoka hapa wataenda uzinzi, wakitoka hapa wataenda uasherati, wakitoka hapa wataenda kukula zaka na sadaka, wakitoka hapa kila kitu watafanya. Ile ni shilingi, haiwezi kusikia. Hata hapa imekuja kama show. Kama nini? Tutakuacha kama walivyo. Na sio muda mrefu tutafunga makambi haya tuondoke. Shilingi tutaiacha kama ilivyo. Tumesarambula pote sebuleni kunyanyua makochi ili tuitafute, hatukufanyaje? Hasara ya shilingi inafanya mahali ambapo pamepangwa vizuri pawe disorganized. Maana kama ilipotelea nyumbani inabidi mvuruge mpangilio wa makochi, patapendeza. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wanapokuwa ndani ya kanisa ni wabaya, wanaharibu kanisa. Wanaishi hivyo hivyo, hawabadiliki. Kwa hiyo inatulazimu tuharibu mpangilio mzima wa makochi sebuleni, tuharibu mpaka na kinu kile ule mtungi wa maji na wenyewe tutoe, labda ilidumbukia hapa ambapo Mama John aliweka mtungi, na wenyewe tutoe, tumwage na maji tuhisi kwamba labda iko kwenye mtungi. Kwa hiyo inatufanya hata maji ndani tukose. Shilingi ni mbaya mno. Shilingi haiwezi kubadilika. Shilingi haiwezi kusikia. Shilingi haiwezi kuondoka. Shilingi haiwezi kutubu. Shilingi haiondoki hata hatua hii.
Moja.
Iko hivyo hivyo miaka yote ndani ya kanisa. No changes, hakuna mabadiliko yote. Shilingi ni mbaya mno, ina gharama. Tumewasha taa kwa wiki nzima. Tumewasha katika ndoa, kuna watu watarudi kwenye ndoa, watarudia yale yale. Tumewasha kwa vijana, kuna vijana watarudi, wataendelea na uasherati hivyo hivyo, watatoroshana. Tumewasha neno la Mungu kwa wiki nzima, tumeongea mambo mengi, tulikuwa tunawasha taa. Shilingi itarudi kama ilivyo. Shilingi kwa heri. Shilingi kwa nini?
Kwa heri.
Haiwezi kusaidika, ina gharama. Mwenye nyumba ilimlazimu anunue unit za umeme, unit za nini?
Za umeme.
Awashe. Ina kutafuta shilingi kuna gharama, sio mchezo. Yeye kondoo gharama yake ni kutukwaruza miba, tunamtafuta, lakini hii inahitaji gharama kubwa. Umeme uongeze uwashe, halafu uharibu kila sehemu. Ilienda mbali shilingi kutafuta mpaka zile tiles zilizokuwa wameweka, wakabonda bonda kwamba huenda kulikuwa na shimo la tiles zilidumbukia huko, mpaka inaharibu na tiles shilingi. Shilingi inakuja kuwa na gharama mno kwenye kanisa. Wale washiriki shilingi, sisi tutawaacha hivyo na tutaenda kwa heri. Haleluya.
Amina.
Hawawezi kusikia. Shilingi haina masikio, hata kama ingeambiwa. Ili litimie neno anasema wana masikio lakini wafanyeje? Shilingi haina macho. Itimie nao sema wana macho ya kuona lakini wafanyeje?
Hawaoni.
Hii shilingi ni mbaya mno. Gharama yake ni kuwasha taa, na sisi tumewasha katika wiki hii.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Ikiwa shilingi haitasikia katika makambi haya mpaka tunafunga shilingi kwa heri.
Heri.
Hapa watu nimemaliza. Shilingi baki ulivyo shilingi.
Kwa heri.
Kwa heri. Pasa Mzirai aliwasha taa, Pasa Maginga aliwasha taa, na watumishi wengine wamewasha taa. Shilingi tumeitafuta, imetulia tuli. Ilidumbukia wapi shilingi? Shilingi unaishi wapi? Shilingi unaishi wapi? Shimo lako lilodumbukia. Na wanasema shilingi ni nyepesi, inapodondoka inakwenda kujificha. Tutakuonea wapi shilingi? Makochi yetu tumetoa, Kusheni tumetoa, paka na godoro la kitanda tumetoa. Tunatafuta nini?
Shilingi.
Shilingi. Nyumbani hapako vizuri. Mtungini tulisema labda ilidumbukia kwenye maji, tumemwaga maji ya mtungi. Hatuna maji ya kunywa kanisani leo, hatuna. Tunatafuta nini?
Shilingi.
Shilingi. Hatuna maji ya kunywa. Tutafanyaje shilingi? Wametoa mpaka masufuria, wameenda kwenye kabati, wamepangua vyombo vya udongo vyote, wakitafuta nini?
Shilingi.
Wameenda kwenye kabati ya nguo, wametoa nguo zote za kuvaa mpaka zimejikunja kunja, wakitupa tupa, wanatafuta nini?
Shilingi.
Shilingi inaliharibu kanisa. Shilingi. Shilingi. Shilingi haiwezi kubadilika. Shilingi haisikii katika makambi haya. Shilingi na kuuliza uko wapi shilingi? Tunakutafuta. Uko wapi? Shilingi uko wapi? Tumeharibu kila kitu kwa wiki hii, tunakutafuta. Shilingi uko wapi? Shilingi haiwezi kujibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haiwezi kufanyaje?
Kujibu.
Shilingi haiwezi kusikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shilingi. Sijaijua shilingi iko wapi. Sijajua. Wale wenye mfano wa shilingi katika huu mtaa wa Msalala watabaki hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jambo la pili la ajabu, nipungie mkono wako. Kondoo alipopotea alienda mbali na munane na mchungaji, si ndio?
Ndio.
Shilingi inapoteleaga kanisani. Watafiti wa Biblia inasema mshiriki, kuna watu wengi wamepotea lakini wako ndani ya nini?
Ya kanisa.
Hii shilingi ilipotelea kanisani. Na ndio maana haina nini? Haina wasiwasi. Tai shilingi inavaa. Inafanyaje? Shilingi. Magauni marefu shilingi inafanyaje?
Inavaa.
Inavaa. Makoti na six button shilingi inafanyaje?
Inavaa.
Inavaa. Lesoni ya robo hii ya Mariko sijui na nani shilingi inafanyaje?
Inayo.
Shilingi inachangia lesoni. Shilingi haijui ilishafanyaje.
Shapotea.
Shilingi ni mbaya mno, ilipotelea ndani ya nyumba ya Bwana. Mwanamke ni kanisa, sio kama kondoo. Kondoo alienda mbali na bwana wake, hajui kwamba amepotea sawa, ila yeye sifa yake kondoo alipaza sauti na mchungaji wake alisikia sauti alipokuwa akimtafuta. Shilingi inachangia nini? Inachangia nini?
Lesoni.
Lesoni. Inatoa mjadala katika lesoni. Ila jioni ikimaliza kuchangia lesoni, inaenda kwenye mipira ya mnyama, inavunja sabato. Shilingi inaamini sana mnyama kuliko mwokozi wake, na hajui ya kwamba mnyama yule anayeitwa yuko mnyama simba wa kabila la nani? Shilingi inaacha ibada. Kama hivi tumesali wengi kwa sababu jioni kutakuwa na mechi kubwa, shilingi hairudi kanisani. Shilingi wakimuuliza nani, anasema mimi ni msabato. Wapi?
Kanisani.
Shilingi ni mbaya mno. Katika makambi haya Bwana anatafuta shilingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na sisi tunapohitimisha katika makambi haya, taa tumeziwasha mno. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hii mitambo nilisema leo, hii mitambo hivi nimkemee tena shetani kwa mara nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, teka nyara viwanja hivi.
Amen.
Teka nyara, teka nyara, teka nyara, teka nyara viwanja hivi.
Amen.
Shetani asiruhusiwe katika viwanja hivi. Haleluya.
Amen.
Amina.
Unajua nilikuwa naambia watu kwamba kanisa hili halina mapepo. Halina nini?
Mapepo hayapo.
Sasa mtu mmoja akasema unamaanisha nini? Nikamwambia sisi mtu akidondoka kwenye mapepo hapa, maana akishafanya hivyo sisi tunaojua tunasema tayari ni shetani limefanyaje. Kwanza jana tulijifunza lilishindwa vibaya sana. Liko chini ya ulinzi wa Kristo. Hata juzi mliona hapa mabinti walidondoka. Wengine wakaanza kuwa na wasiwasi, kumbe akishadondoka alishafanyaje?
Shashindwa.
Shindwa. Sasa sisi wakishadondoka mapepo tunayaombea kwa jina la nani?
Yesu.
Japo wametokea siku hizi watu wa chiruchiru eti wanampelekea mtu, tunampelekea Masanja Basegeboy akaombee pepo. Masanja Basegeboy akaombee pepo. Wewe una mamlaka ya kuombea nini?
Pepo.
Hey, mimi ukiniletea nimelala ndani, naambia ngoja ninywe maji, nafunga na mlango. Kemea ukiwa hapo. Mimi nakunywa maji, niko ndani. Pepo naye ni ya kumpelekea mtu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa yakishatoka yale mapepo, tunamuuliza yule mtu kwamba una shida gani? Maana mapepo hayaji mpaka kuna barabara ya lami ya kutoka unayotengeneza pale Manzese Kakola inayotengenezwa. Mapepo ndio yanakuja kama kuna barabara ya nini? Sasa tunachofanya tunamuuliza una shida gani?
Ya lami.
Anasema unajua na hivi na hivi. Maana kuna kabinti kamoja kaliruka wakati nikiendesha makambi kama akapiga spika kubwa ikadondoka akavimba mguu. Nikamuuliza mchungaji wa mtaa, sema pasa kanadondoka kila mwaka.
Tukakaweka pembeni, sema mwanangu, una mabarabara ya pepo, nataka kuyafunga kwa jina la nani?
Yesu.
Kumbe kana hirizi ndani humo. Kabinti kazuri, tukaitoa, kalipewa na bibi yake, kizaa baba yake, tukaichoma. Wachumba walikuwa nakaogopa kwamba katawapiga mateke ya pepo. Mwaka mwingine kakachumbiwa uchumba, kakafunga harusi. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Kwa hiyo mapepo hayawezi kukaribia viwanja hivi. Bwana asifiwe. Tunashughulika na shilingi, tumerudi pale pale. Shughulika na nini?
Shilingi
Shilingi ilipopotelea haina taarifa, na imepotelea ndani ya nini?
ya kanisa.
Wale waliopotea wakiwa ndani ya kanisa watapotea milele zote. Mtu akitoka nje ya kanisa ni rahisi kumfuatilia, ndio yule kondoo. Lakini waliomo ndani ya kanisa wanaovaa makoti, wanaendelea na kila kitu, lakini hakuna badiliko lolote katika maisha yao. Sisi tutawaacha kwenye makambi haya kama walivyo. Shilingi tutaiacha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Swali langu mchana wa leo, je, wewe ni shilingi ambayo huwezi ukasikia sauti ya Mungu, huwezi ukasikia maonyo ya Mungu, huwezi ukasikia maelekezo na makemeo toka ulipokuwa ndani ya kanisa? Je, wewe ni shilingi huwezi ukasikia? Katika makambi haya taa ya Bwana inawaka, na sasa tunahitaji kuiona shilingi mahali alipo, ili iokotwe, iletwe, tukafurahi katika ufalme wa Baba.
Amen.
Amen.
Usibaki kama ulivyo ukajifariji. Napoendelea na hotuba hizi katika mchana wa leo, jitathmini, ni mahali gani umetulia kimya kama shilingi? Ni sehemu gani ambayo hujafanya uamsho wa maisha ya kiroho? Je, ni engo ipi uliojificha? Ni mahali gani hauwezi ukafikiwa? Ni mahali gani umetengeneza namna hatukufikii pamoja kwamba tumewasha taa? Katika makambi haya jitathmini, jiangalie, labda ni katika biashara. Kuna watu wana maduka hayajatolewa zaka na sadaka, na tumeimba miaka na nini, mpaka mwingine akatumanga akasema zaka na sadaka ni mshahara wa wachungaji.
Na miaka.
Nikasema wewe unatakiwa uchomwe, tuchome sindano akili yako tuichanganye na ya kwetu tukuwekee ubalance. Zaka sio ya mchungaji mpaka kesho. Zaka ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Sasa Mungu hawezi kuila, maana anasema vitu vyote ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Aliwaambia tokea zamani ukoo wa Lawi hawatalisi katika nchi walipoenda Kanaani. Wao Mungu ndio atakuwa urithi, maana wanafanya kazi za nini? Za hekalu. Kuna watu wanasema unajua zaka ni mshahara wa wachungaji. Nikasema huyu ni wa kuchoma sindano, sindano, sindano ya CC CC 5 5 achomwe sindano. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ili ya balance. Zaka ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ni mara ngapi tumeita? Nimekuwa nikipita pita ofisi ya uhazini, maana niko hapo. Ni 25% ya washiriki wetu mpaka 30 ndio wanaorudisha zaka na nini?
Na sadaka.
Ndio wamepelekea yule mchungaji na makanisa 22. Jana alinipigia akasema, pastor, nimechoka. Unajua ameniambia kitu cha ajabu sana. Na mimi nikamfariji nikamwambia, sasa pastor, hebu niimbie kawimbo ambako naimbaga ninafurahi kwenye simu. Akaimba na mke wake ili angalau nimjaribu kumpsychology vizuri. Ana makanisa 22. Sasa ameanza kuogopa hata kutenga makanisa. Ananiambia, pastor, mnitengee hayo mtaa. Analazimisha. Zaka iko wapi? Iko wapi?
Chini
Na watu wapo na ndevu zao, tutapeleka wapi mchungaji hapa? Kazi wanafanya, na zaka sio kodi ya maendeleo. Zaka ni uhusiano wa mtu na Mungu wa wapi?
wa mbinguni.
Kama kila mtu angetoa zaka na sadaka kikamilifu bila kujali tumekufundisha uchumi, gara lingejaa, lingefanyaje?
Lingejaa.
Sasa mchungaji ana makanisa 22. Kaniambia jana, pasa na kupigia simu kwazi kabisa. Nimeanza kuogopa hata kutenga makanisa. Kwa hiyo sasa ananitafuta akili nikawe mshabiki, nikashabikie, tukate kwa nguvu. Na matoleo yako wapi? Yako chini. Na mfumo unakuja, hakuna kutenga mtaa mpaka wana nyumba ya mchungaji. Sasa ndio unaokuja, haitaruhusiwa mpaka kuna nyumba ya nini?
Ya mchungaji.
Shilingi haiwezi kusikia. Ikiwa una vitu vya namna hiyo, una biashara kubwa, una miradi mikubwa, midogo, una mifugo, hujatoa zaka na sadaka, na umesikia tumeimba Bwana amewasha taa, umetulia, wewe ni nani? Tutakuacha kama ulivyo. Biblia inasema hazina yako ilipo ndio kupata kuwepo na nini? Na moyo wako. Tutakuacha kama ulivyo. Unapata mshahara mwisho wa mwezi, unabugia pa zaka na sadaka. Una mifugo, zaka ya Bwana imo humo inalia. Una biashara, una maduka, zaka ya Bwana imo inalia. Kila kitu unachofanya, una mashimo, una miradi mikubwa, zaka umekumbatia na umepigiwa kelele kengele miaka yote, shilingi haiwezi kusikia. Tutakuacha kama ulivyo. Lakini maandiko yanasema Wezi wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na nini?
Na kiberiti.
Na kiberiti. Ndio maandiko yanasema. Maandiko hayawezi kuongezwa wala kubabaishwa. Nimesemaje? Maandiko hayawezi kufanyaje? Wala kufanyaje?
Kuongeza
Kuna watu wanayababaisha, wanaaibika tu. Tuliambiwa kunywa kidogo usilewe. Uko sawa sawa, uliambiwa kunywa kidogo usilewe. Utakuwa unawapimia kwamba wewe mchungaji kunywa hiki umetosha, nenda nyumbani. Kuna watu duniani wa ajabu sana. Maandiko hayawezi kuongezwa wala kubabaishwa. Wezi wote wa mali ya nani?
ya Bwana
Sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na nini?
na kiberiti.
Mimi Pastor Shija nimenawa maji ya moto. Sitaki nihukumiwe kwa ajili yenu. Shilingi haiwezi kusikia. Niliwahi kuzungumza hivi, mmoja alikuwa shilingi akasema, baba nimeelewa. Maana alikuwa na marudio, mnaita marudio. Akayachenjua yale marudio yale manini? Yale marudio ya nini? Ya dhahabu, sijui mangapi. Kila rudio ile mchanga yale, si ndio?
Ndio.
Kila rudio likatoa milioni 200 na alikuwa nayo matatu, alipata milioni ngapi?
600.
600. Nakwambia akawa bwana mkubwa. Akawa bwana nani?
Bwana mkubwa.
Akawa don't touch. Akawa don't nini? Kwanza kupokea simu yake mpaka ujitahidi ndio akupokee.
Don't touch me.
Binadamu ambaye siku moja ndio tutapeleka makoleo yetu. Halafu akifariki ndio baadaye mchungaji utaitwa. Ninaambia wachungaji wanafanya kazi ya ajabu. Ukizaliwa umkwepi mchungaji. Tunaweka nini?
Wakfu.
Ukifunga ndoa mchungaji anafanyaje? Ukifariki dunia mchungaji anafanyaje? Kwa kuwa umempendeza Mwenyezi Mungu kumruhusu ndugu yetu Kokota bin Jiwe alale katika mauti. Sisi huyo ni mchungaji, kwa moyo wa huruma tunaweka mwili wake katika udongo kwa udongo, majivu kwa mavumbi kwa Ila neno moja tunalolipenda ambalo napenda napozika marehemu hata nitakapozikwa katika tumaini lisilokuwa na shaka.
Majivu. Mavumbi.
Amina.
Amen.
Hilo ndio mimi napenda. Mengine yote nasikitika. Ila napofika hapo kwamba huyu mtu amelala katika tumaini lisilokuwa na nini, basi huyu ndugu yangu akapata kwenye marudio ya mamichanga mangapi?
Matatu.
Kila moja likatoa milioni mbili point mia mbili, mia mbili na kitu. Akapata milioni 600. Mshiriki wa kanisa la Waadventista wa nani?
Wa Sabato.
Akawa don't touch. Akawa nani?
Don't touch me.
Huwezi ukamshika. Simu yake kukupokea, unaweza ukamtafuta kwa wiki mbili na kupata. We nani? Mimi fulani. Shida. Sasa. Sawa. Ni kidogo niko busy hapa, nafikiri nitakurudia. Hakurudii tena. Sasa wale mliokuwepo tulisoma mpumbavu, mpumbavu. Mliokuwepo hapo mnasema mpumbavu we. Usiku wa leo anataka nini? Akaugua yule baba. Alipougua fanya akakaa hospitali, wakasema hii ugonjwa sisi hatuwezi. Wakamforward kwenye hospitali ya rufaa. Wakamwandikia operation hizi. Ngapi?
Tatu.
Sawa sawa na marudio yake. Nifungie mkono wako. Unajua Mungu anajua kubalance. Anapotaka akuulize kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo operation alizoandikiwa walivyopima akasema huyu lazima afanywe operation ngapi?
Tatu.
Sawa sawa na yale manini?
Marudio.
Marudio yake. Kwa hiyo wakamkata, wakamfanyia ya kwanza. Siku kulikuwa na shida gani tena nyingine wakakata, wakamfanyia ya pili. Siku kuna shida gani nyingine wakakata, wakamfanyia ya tatu, wakampeleka ICU. Hali yake ilikuwa mbaya. Sasa alipoenda ICU, yale matoto yake akasema, mwanangu, yale matoto manane, manane.
Matoto.
Mwanangu mzee amezima moto. Bwana hivi yakaanza kugawana mali huku. Unajua alikuja kuzinduka akashangaa yalikwisha gawana. Maana alipopelekwa ICU ningesema mwanangu mzee tayari operation tatu hizo mwanangu hawezi kutoka. Mwanangu mzee amezima moto mwanangu mzee. Kwa hiyo yakakaa kikao, yakagawana mali. Mungu ni mwema. Mungu ni nani?
Ni mwema.
Bwana ni mwema Wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Yule baba alizinduka. Na wakati nakutana naye na gari yake, nilikuwa nafanya mikutano mahali pale, ana operation tatu. Akamwambia mchungaji wa mtaa, ninaomba nimwendeshe mchungaji. Mimi hapa Masanja Busekabuye. Haleluya.
Amen.
Wakamuuliza, mbona hujapona? Akasema, naomba muniachie. Taweka mimi mafuta, tamwendesha kwa muda wote. Unajua mimi nilivyomwangalia hali yake, anasema sasa wewe hawezi kunidondosha. Anasema pastor unielewe. Akabadilika uso. Mimi nitakuendesha. Na nilidhani labda atanipa kijana wake, nitakuendesha mimi. Yule bwana. Kwa hiyo muda wote niliokaa pale katika semina, Asubuhi alfajiri, maana nilikuwa nafanya semina za saa 11 na mchana, ananifuata yule bwana na operation zake tatu. Anani drive kwa gari yake. Akasema, pasa, ngaa kidogo nionje uzima. Ngaa kidogo nionje nini?
Uzima.
Kumbe nikasema, kumbe wachungaji tunakuwa na uzima. Bwana asifiwe.
Amina.
Don't tumangira mchungaji. Nimesemaje? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akawa ananiendesha asubuhi, ananichukua ananipeleka.
Amina.
Mwisho wa mikutano ile akaniambia, pasa, nina ng'ombe zilizobaki. Ndio niliona kutenga punda. Nilikuwa sijawahi kutenga punda na ng'ombe. Kwa hiyo nikaenda nikatenga ng'ombe zake zote. Na aliniambia, pasa, tulipita kwa mke wake. Wengine wanapotaka kutoa zaka na sadaka mwanamke anakataa. Kuna wanawake wengine hapa wachiruchiru. Wanawake nani? Hicho ni Kiswahili. Yeye nilipopita pale yule mama akasema, pasta, tulikwisha elewa dini. Tulikwisha elewa nini?
Dini.
Nyumbani kwake ndio ananipitisha twende. Nilipita kuombea. Maana walikuwa na sisi mbali huko, wanafuga mifugo mengi huko. Kanipeleka huko. Tukatenga ng'ombe mpaka usiku. Ng'ombe napita, ng'ombe. Na unajua nilimshangaa. Akatenga punda. Baadaye akasema, pasta, niongezee. Nikasema, hamna kuongezea zaka, labda sadaka. Akatoa dume lingine tena. Tukakusanya. Alielewa dini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ila hapo awali alikuwa nani? Alikuwa nani? Hizi shilingi sijaelewa.
Shilingi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika makambi haya tunapoyahitimisha, shilingi sikia. Shilingi fanyaje?
Sikia.
Sikia. Bwana anakutafuta. Katika mikutano hii neno lake tumeliwasha kwa wiki nzima, anakutafuta. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maliza msomaji katika mchana wa leo. Huyu mwingine watatu.
Fungu la
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo akamwambia babaye, hapo ndio tunateremkia ili tuweze kushusha nanga, ndio.
Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Akamwambia baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Akawagawia vitu vyake.
Inaelekea huyu kijana alikuwa anapenda hapa watu nimemaliza, ndio nashusha nanga. Anapenda huyo kijana akamwambia baba, nipe sehemu ya mali.
mali yang.
Je, Mungu ana mali? Hana mali? Amekupa bure. Bahati mbaya alipokupa unatumia vibaya. Akamwambia baba, nipe sehemu ya mali yangu na niangukia. Twende msomaji, tushushe nanga.
Hata baada ya siku si nyingi,
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile,
njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji.
yeye naye akaanza kuhitaji.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Sawa sawa
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
sawa sawa.
Alipozingatia moyoni mwake,
Alipozingatia moyoni mwake,
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi?
nyumbani kwa baba yetu, subiri kidogo, kuna matunda ya mti wa uzima.
Amen.
Haleluya. Hayo unayotabikia unatabika tu bure.
Amen.
Nyumbani kwa baba yetu kuna maji ya uzima. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikutangazie katika mchana wa leo, baba yako anakuita katika mchana huu. Nyumbani kwa baba yetu kuna uzima wa milele. Katika dunia hii ambayo tunapitia magonjwa, maumivu na mateso ya kila namna, nyumbani kwa baba hakuna maumivu tena. Haleluya.
Amen.
Nyumbani kwa baba yetu ni mahali ambapo tutakaa milele zote katika uzima wa milele. Akazingatia moyoni mwake, akasema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza? Akajiambia hivi, msomaji,
Na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
ndio
Nitaondoka.
nitafanyaje?
Nitaondoka.
Naomba nikwambie, napofunga makambi haya, tunapoyahitimisha kwa jina la Yesu Kristo, sasa ni wakati wa kuondoka. Ipungie mkono wako, ondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Yeye akachukua maamuzi, akasema nitaondoka. Twende msomaji.
Nitakwenda kwa baba yangu
Nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba,
na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
sawa,
Sistahili kuitwa mwana wako tena.
ndio,
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
ndio, Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali.
Sasa ndio nataka nihitimishe. Baba yetu ni mwenye upendo, haijalishi na hali gani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napenda kifua cha Mungu wangu kinanikusanya hata mimi na hali yangu. Haleluya.
Amen.
Nataka kuhitimisha. Baba yangu ananipenda upendo wa pekee, haijalishi nilivyo. Haleluya. Hapa watu sina. Baba yangu ananipenda na hali yangu nilio nayo. Baba yangu ananipenda nikiwa katika hali chafu kama hiyo.
Amina.
Kumbe tu kazi yangu moja ni kuondoka kwenda kwa nani?
Kwa baba.
Alienda kwa baba yake akiwa mchafu mno, hana nguo, maana alifilisika. Alienda ananuka mavi ya nguruwe, maana alikuwa analisha nini?
Nguruwe.
Alienda na njaa, maana hakuwa na chakula. Alienda akiwa amekonda kwa sababu hakuwa na chakula. Alienda na hali mbaya ya kiafya, maana hakuwa hata na namna, hana mafuta, amepauka. Huyu mwana mpotevu, baba yangu nampenda. Haleluya.
Amen.
Na mwana Yesu katika mkutano huu akinyanyua mikono yake kwa baba yake iliyoandikwa kwa alama za misumari aliyekuchora, anahitaji kumpokea mtu mmoja katika mchana huu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Namuona. Namuona. Anasema njoo mwanangu na hali yako uliyo nayo. Njoo, njoo, anakuita katika mchana wa leo. Katika mchana wa leo. Hebu simama, hebu simama. Hebu simama. Namuona Yehova tunaposimama wote katika mkutano huu. Yeye anakuita katika makutano haya. Haijalishi una hali gani. Haijalishi hali yako uliyo nayo. Umeharibiwa sana na dunia. Yehova anakuita, sema amina. Haijalishi katika mazingira uliyo nayo. Yeye kifua chake ni kipana. Msomaji soma. Anakuita tunapohitimisha ibada leo. Anasema njoo mwanangu, hali yako naijua, usiogope kwa hali yako. Kimbilie tu katika makambi haya maadamu kungali nafasi iko. Msomaji soma.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, Akamwonea nini?
Huruma.
Akamwonea nini?
Huruma.
Wale ambao watakuwa wanatoa maisha yao upya kwa ajili ya ubatizo watakuja upande huu.
Amen.
Baba yako anakuona na anakuhurumia na hali yako, njoo. Wale ambao watakuwa wakifanya ubatizo, maana baada ya hapo tutabatiza, wanayatoa maisha yao kwa mwenye uzima. Baba yako anakuita kwa kila kifua chake, haijalishi umepita wapi, tembea uchi. Wanaokwenda kubatizwa mchana wa leo. Alipokuwa angali mbali, baba yake akamuona. Tembea uje, wanaokwenda kubatizwa watakuja upande huu mahali alipo mchungaji hapa. Tembea tu uje. Bao wameandaliwa kwa ajili ya ubatizo na wanatoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo katika kambi hili. Penya, maana baada ya kushuka hapa nitafanya ubatizo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima haki yote itimizwe katika makambi haya.
Airplane mode is on.
Wale ambao wanaanza maisha yao upya kwa Yehova, wako tayari kwa ubatizo katika mchana wa leo.
Turn it off and try again.
Inua mkono wako, inua mkono wako kama upo. Inua mkono wako, njoo. Uko tayari kwa ubatizo? Tembea uchi. Baba yako anakuita, tembea uchi. Baba yako anakuita, tembea, tembea. Ungali mbali, baba anakuona. Haijalishi hali ulio nayo. Anasema njoo mwanangu, najua ya kwamba huko uliko umeteseka. Kimbilia kwake kwenye kifua chake. Mungu ni mwema, kifua chake ni chenye huruma. Haijalishi umechafuka, tembea tu uje mama, wala usisite, njoo. Haijalishi ya kwamba ulichafuliwa na ulimwengu huu, tembea tu uje mama. Mungu anakuona, tembea uje baba, tembea uje kijana. Yeye ni mwenye huruma mno kwa ajili ya watu wake. Anajua jinsi tulivyonyanyaswa na ulimwengu huu, tulivyonyanyaswa na shetani. Kimbilia kwake katika mchana wa leo. Haijalishi hali yako, haijalishi ukoje, haijalishi nimekutazama namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomwona angali mbali hivi, akamwangalia mtoto wake alivyochoka na kunyanyaswa, akamwambia mwanangu, njoo kwa mbali mno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Msomaji maliza.
Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Njoo rafiki.
Yule mwana akamwambia,
Yule mwana akamwambia, Baba,
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
Huyu rafiki anasema anakuja kwa ajili ya nyumba mchungaji. Tutaongea naye baadaye kidogo, asante. Nimekosa mbele yako. Twende.
sistahili kuitwa mwana wako tena.
Sistahili kuitwa mwana wako tena.
Lakini baba
Lakini baba alimwambia,
aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora,
huyu Mungu wangu huyu, sijui kama unaelewa. Mavazi machafu yaliyokuwa yameraruka yanayoruka nguruwe yakatolewa. Lileteni nini? Vazi lililo bora mkamvike.
vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni
Akatiwa nana pete ni kutiwa Ufalme, akachukuliwa kama mtoto wa mfalme. Twende.
Amen.
Ndio.
Na viatu miguuni.
Na viatu, akapewa viatu vipya vya kutembelea. Hawezi kutembea tena kwenye baa, anatembelea katika njia njema, akapewa viatu vipya. Twende msomaji.
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Akafanyiwa sherehe. Sisi tutafanyiwa sherehe kwa Baba. Ehe.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka.
Ndio. Alikuwa amekufa,
Alikuwa amepotea, naye ameonekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, nia yako katika jioni ya leo, mchana wa leo, Bwana kuvishe vazi jipya?
Amen.
Njoo upande huu kama upo mtu mmoja anasema mimi nahitaji Yesu anivishe vazi. Napoangalia mavazi yangu haya yamelaluka, yamechafuka, sasa nahitaji Yesu anivishe katika makambi. Njoo upande huu. Ni mtu mmoja ambaye anasikia sauti hiyo, anasema mimi pasa, nahitaji Bwana anivishe mavazi mapya katika makambi haya. Inapotoka ni dunia inaponiangalia, iniangalie nikiwa na mavazi mapya. Tembea, Yesu anakuita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wimbo wetu 152. Wakati watu wa Mungu wakitembea pole pole kuja upande huu, maana leo tuna maombi maalum kwa ajili ya watu wa Mungu, kwamba mimi nahitaji Bwana anivishe mavazi mapya. Huenda nimekuwa shilingi siyosikia, naomba jioni ya leo nisikie. Huenda najiona niko sawa, taa inapowashwa namna hii, tembea uje, Bwana anakuita. Usitulie mahali ulipo kadhani uko salama, maana Bwana anasema shilingi ilipowashiwa taa haikujulikana iko wapi. Katika mchana wa leo Bwana anahitaji kukupata mahali ulipo. Tembea, kimbia, mng'ang'anie yeye, mwambie Yehova, ni mimi hapa, naomba nijisalimishe kwako. Katika mikutano hii Bwana anahitaji kuwatafuta watu wake waliopotelea katika mapango kama kondoo. Paza sauti yako uje. Waliopotea kama shilingi hawaonekani, paza sauti yako uje. Tutaimba kwanza wimbo namba 152 wote, halafu baadaye ndio kwaya itaimba. Bwana asifiwe. Tutauimba kwa kumtukuza Bwana. Tembea tu kwa miguu yako, mwambie Yehova, ni mimi hapa. Tuimbe sote kwa ushindi mkubwa, huku tukitembea, huku tukimwendea, huku tukiondoka, huku tukimkaribia, huku tuking'ang'ana kwamba mimi Baba naomba univishe vazi jipya. Wanaojitoa kubatizwa huku wanatembea kuja upande huu, tembea uchi. Wale wanaojitoa kubatizwa kwamba niko tayari kuyatoa maisha yangu kwa mwenye uzima, najisalimisha kwa Baba, maana ni Mungu mwenye huruma. Nimechoka na ulimwengu huu, nimechoka na mateso haya, nahitaji kumpokea Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Tembea uje, tembea uje, tembea uje, ni mlango uko wazi kwa ajili yako.
Mungu wangu, mimi nasafiri duniani, pa kupumzika sipaoni. Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu.
Pasa Mzirai, Pasa Mzirai, utasogea hapa kwa ajili ya kuweka wakfu mkutano hili.
Yote unipayo yanivuta pa kukaribia nitapata. Nani elekezwe Zaidi Mungu wangu, na nyumbani mwa juu Baba yangu, nikinyakuliwa toka huko kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna rafiki yetu mmoja, wakati tunaendelea na huduma hizi, yeye ameamua kutoa kiwanja cha kujenga nyumba ya mchungaji wa milele. Tutaomba kwa maungamo makubwa. Wakati pasa akiomba kwa jiulize, je, mimi ni shilingi? Sisikii kitu gani ambacho hata kama kingeongewa, taa ingewashwa, siwezi kugutuka. Mwambie Yehova, katika mchana wa leo naomba nipatikane. Jiulize maswali hayo. Nyenyekea kwa Bwana mno, maana maisha yetu hatuyajui, kambi lingine hatulijui. Fanya maagano na Mungu wako katika makambi haya. Bwana tufunike, Bwana kuangazie nuru ya uso wake, Bwana tushindie, na Mungu atupatie mianzo mipya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pasa, karibu. Asante sana. Mama yupo, mke wako. Mama aje pia. Pasa Mzila, utakapokuwa naomba utaweka mikononi mwa Bwana na mama katika mkutano huu. Karibu pasa.
Basi wakati mama anakuja, niwalike makutano tufumbe macho sasa. Kila jicho likiwa limefumbwa, natamani kusisitiza wito wa ubatizo. Wakati wengine wote wakiwa wamefumba macho, kama kuna mtu katikati yetu ambaye yupo kwenye bonde la kukata maneno, katikati yetu kama kuna mtu ambaye yupo kwenye bonde la kukata maneno, wakati Mama Baraka anapokuja anyoshe mkono mahali alipo, anatamani kuja kupa, unatamani na wewe miongoni mwa watu watakaobatizwa siku ya leo kuona. Basi tuombe. Tuombe wakati yule mama anapokuwa anakuja, wanamnyeti mahali alipo anapokuwa anatembea. Basi nialike makutano sasa tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi adhimu sana ambayo umetupatia mchana wa leo. Kati wa jua kupunga katika eneo hili la Kabale na milima, tukakukosea, tukateleza miguu yetu, tukaanguka dhambini. Familia zetu tukazielekeza kwenye upotofu, tukawa kama shilingi iliyopotelea ndani ya nyumba. Haikuwa nje ya nyumba, lakini ilikuwa akaloombwa kwa moyo wa dhati, Bwana hatalipuuzia. Ombi la hitaji ambalo litaombwa kwa moyo wa dhati, Bwana hatalipuuzia.
Amen.
Ndani ya dakika mbili kila mmoja amwambie Mungu kitu. Ikiwa ni swala la toba, unatamani kurejesha mahusiano yako na Mungu ili apate kukupatia vazi jipya, hebu mwambie Mungu, Kweli nimekuwa nakuja kanisani, lakini nilipoteza mahusiano, nimekuwa kama shilingi. Kumbe wewe haukuniona kanisani. Watu waliona uwepo wangu, lakini kwa kuwa nilipoteza mahusiano na wewe, wewe haukuniona kwenye nyumba yako ya sala. Mungu, nimekuwa mwana mpotevu, lakini moyoni mwangu nimeiona hatia ya dhambi yangu. La leo likawe pambazuko jema, ukaanze mwaka kwa ushindi. Unataka kumwambia nini Yesu? Je, ikiwa Yesu atapita katikati ya kusanyiko hili akikuita mwanangu, je, utapandisha mabega yako na kusema hapana? Baba wa mbinguni, sasa njoo upite katikati ya kutano takatifu. Njoo upite katikati ya mkutano wa Israeli, ukachunguze na ukaone mioyo ya watoto wako, ukaone ni moyo upi unaokutafuta kwa dhati. Maana neno lako linasema kinyume na mapenzi yako. Baba, rehema yako ikawe juu yetu. Baba, rehema yako ikawe juu yetu. Baba, rehema yako ikawe juu yetu. Msamehe yule kijana, msamehe yule mama, msamehe yule baba. Ondoa hatia, hatia mbaya inayotutafuna katika mioyo yetu. Tupatie ushindi wa msamaha katika jina la Yesu. Mungu, katikati ya mikutano hii kuna watu wanavuja damu katika mioyo yao. Kuna watu wana maumivu makali katika mioyo yao. Ingia ndani ya mioyo ambayo Baba ina matone ya damu, pasua, fanya operation katika mikutano hii, ukaliokoe taifa lako, ukawaokoe watu wako. Tunapohitimisha leo, anza pamoja nao, anza pamoja nao. Mwaka 2025 ukawe mwaka uliokubaliwa kwa ajili ya mtaa huu. Mwaka 2025 ukawe ni langu, maana vazi ni tabia yako. Wamepoteza sura yako, maana sura ni tabia yako. Baba, rejesha sura iliyopotea katika maisha yao. Rejesha vazi la samani lililopotea katika maisha yao. Oh, katika jina la Yesu Kristo, wape watu uwezo wa kutembea katika neema yako. Asante Mungu kwa kuwa umetusaidia. Lakini wako watu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, kwamba imetosha sasa, nataka nitembee katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Nataka nimfanye Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, tangu sasa waondolee hofu na wasiwasi, waondolee mashili, wakailinde imani. Na Yesu utakapokuja, hawa waliojitoa leo Baba wakawe tayari kukulaki mawinguni. Baba, kama kuna mtu ananungunika kwenye makambi haya ya kwamba Mungu, mbona mimi bado hujanitendea? Mungu, mbona bado sijakusikia? Baba, naomba usikie kilio cha mtu huyo mchana wa leo. Tusifunge kambi hili akawepo mtu ambaye ataondoka na manunguniko. Pepo wanaachiliwa, waliokaliwa na magonjwa wanaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ombi la thamani mchana wa leo. Baba wa mbinguni, kwa kuwa pambano limechochewa sana katika ulimwengu, huenda tukajaribiwa kunyang'anywa mali zetu wakati fulani, huenda tukapoteza vitu vingi. Baba, tukatapopotelewa na mambo fulani katika maisha, tutakapopotelewa na vitu, tunaomba tusipotelewe na yewe Yesu. Tunaomba tumaini lako lisipotee katika maisha yetu. Ombi la thamani kuzidi yote, baada ya makambi haya, hebu waongezee watu hao na tubariki sote. Azobarikiwe.
Toa zaka na sadaka.